Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya watakatifu Baltazari, Gaspari na Melkiori Manajimu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya 19 hadi sura ya 5 aya ya 4. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 14 hadi aya ya 22. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 4 aya 14 hadi aya ya 22. Siku ile Yesu alirudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumsadiki Yesu mleta habari njema ili aweze kufungua vifungo vyetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tumesikia akiwa Yesu akiwa nyumbani kwao, anaingia katika sinagogi, anaanza kufundisha. Lakini ufundishaji wake wa leo ni unaendana sawasawa kabisa na kufungua kitabu cha nabii Isaya. Anapopewa kitabu cha nabii Isaya, anafungua sehemu ambapo ukuu wa Mungu unadhihirishwa kwake yeye, sehemu ambapo ni sehemu ya kutia moyo kwamba Yesu huyu aliyekuja ajaja kwa ajili tu ya kutalii hapa duniani, bali amekuja kuwatia mafuta na kuwahubiria maskini habari njema. Amekuja kutangaza na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Wafungwa wa dhambi, tuliofungwa na ibilisi shetani, tuliofungwa kutokuona. Ndiyo maana anakuja kwa ajili ya vipofu kupata kuona tena. Upofu wa dhambi, upofu wa uzinzi, upofu wa ulafi, ulevi, upofu wa uongo, upofu wa uchoyo. Hayo yote yametufunga sisi kutokumtambua huyu Kristo aliyekuja hapa duniani kwamba amekuja kwa ajili ya hiyo. Lakini pia amekuja kwa ajili ya kututangazia sisi tulioteswa na ibilisi kwamba tutawekwa huru. Na pia amekuja kututangazia mwaka uliokubalikwa kwamba ni mwaka wa Bwana. Hivyo sisi ambao tumefungwa na upofu wa dhambi, ambao tumeteswa na ibilisi na kufungwa, sisi ambao bado tupo katika kifungo cha utumwa wa dhambi, Huyu Kristo amekuja, yuko tayari kutufungua. Basi mimi na wewe, huyu Kristo ambaye amejitokeza wazi katika Dominika iliyopita, yaani Epifania, amejitokeza kwa mataifa yote. Hivyo hakuzaliwa tu kwa ajili ya Wayahudi, bali alizaliwa pia kwa ajili yetu sisi ambao sio Wayahudi. Na hivyo baada ya kujitokeza wazi katika Epifania ambayo ni Dominika iliyopita, leo anatangazia habari njema. Sisi ambao tumekaa katika dimbwi la dhambi, sisi ambao tumedidimizwa na hali ya kuingia katika dhambi, amekuja kutuacha huru, amekuja kufungua upofu wetu, amekuja kutufanya tuwe huru sisi ambao tumefungwa kifungo na huyu Ibilisi. Hivyo basi ndiyo maana anasema kwamba leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Haya yalikuwa ni maneno yaliyotabiriwa na nabii Isaya kwamba Masihi atakayekuja atakuwa ni mtu wa aina gani, kwamba ni mtu ambaye atakuwa amekuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hivyo basi mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tutambue kwamba tuna thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwenye upendo, ndiye maana akamtuma mwana wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili aje atukomboe. Basi watu wanapomkazia macho, hii ni kutokana na ukweli kuwa Yesu aliwafanya waone ukuu wa Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoyasema. Na ni kweli kama walikuwa wamebumbazwa, walikuwa watu wamefumbwa macho yao, ni kama vile watu walikuwa katika eneo la giza fulani, lakini Kristo amekuja kuondoa na kuonyesha ukuu wa Mungu kupitia yeye mwenyewe. Kumbe sasa, mpenzi msikilizaji, kukaza macho ndani yake kuna kushangaa, kujua vyema jambo ambalo tulikuwa hatulijui, na ndivyo kilichofanyika kwa hawa watu waliokuwa wakimsikiliza Yesu baada ya kufungua kitabu cha nabii Isaya. Basi maneno haya nabii Isaya anayoyasoma Kristo mwenyewe siku ya leo yatuguse na kutupa mabadiliko katika maisha yetu, ili sisi tumkimbilie huyu Kristo ambaye anakuja na ameshakuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hivyo basi, ili tuweze kuwekwa huru, lazima twende kwake na imani, lazima tumsadiki yeye, huku tukiwa na imani kubwa kwamba yeye atatuweka huru, yeye atatutoa katika dimbwi la dhambi, na yeye atatufanya sisi tuwe watoto wake wa kweli. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya watakatifu Baltazari, Gaspari na Melkiori, wao waliojitokeza wazi kama manajimu kwenda kumuona mtoto Yesu, kwenda kuonesha ile hali ya Kristo kujidhihirisha wazi kwa mataifa. Basi watuombee mimi na wewe, ili basi kama wao walivyokwenda na sisi tuweze kuwekwa huru kwa kumwona mtoto Yesu, na sisi tuwekwe huru tena, sio katika hali hiyo ya kuendelea kuwa katika hali ya dhambi, bali tuwe huru na tuweze kumpokea vyema huyu Masia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.